Tutawatunuku wahitimu 1477. Hii ni faraja kubwa kwa mkoa wetu wa Singida na taasisi yetu ya elimu. Napenda kutoa wito kwa wahitimu kuwa ingawa tunamaliza sasa, tubebe mambo yote mawili, kuna kuajiriwa lakini na kujiajiri pia. Na kujiajiri nafikiri ni bora zaidi, na hasa katika kipindi hichi ambacho taifa letu limeweka mazingira mazuri ya vijana kupata mitaji pasipo na riba yoyote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wahitimu, mtakapotoka hapa kwa ujuzi uliokuwa nao, popote utakapokuwa na hususan utakapokuwepo Singida hapa, fika ofisi za serikali. Taifa letu limeweka mipango mingi kwa ajili ya vijana kuweza kujiajiri. Tuna fedha za kutosha, tuna mifuko zaidi ya 65 ambayo inawagusa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika kujitafutia ajira, ukiacha ile mikopo ya asilimia 10. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa ya vijana kwa yale mambo madogo madogo ambayo mmeanza kuyafanya hapa, twende sasa tukaanzishe viwanda vidogo vidogo ili mtoe fursa pia ya kuajiri vijana wenzenu.
Pamoja na mahafali haya ambayo yameonekana, pia tumefanya shughuli nyingine ya uzinduzi wa programu mpya za shahada ya uzamili kwenye masomo ya uhasibu, masomo ya ugavi, masomo ya biashara, na katika zote hizo ziko programu nne kama ambavyo mmeona zimezinduliwa leo, na kwa kweli ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa Singida, lakini pia na maeneo ya jirani. Haya ni maeneo ambayo wafanyakazi wengi walikuwa wanahitaji kupata fursa ya kusoma masomo ya masters program, lakini kwa bahati mbaya vyuo vingi vimekuwa haviyatoi.
Na furaha sana sana sana. Pia namshukuru Mungu, walimu, marafiki zangu, sapoti. Kwenye vyuo tunavyovisoma sisi hapa tupo wengi sana, kana kwamba hamwezi mkaajiriwa wote. Kwa hiyo ukimaliza, ukipata fursa ya kujiajiri, unajiajiri.
Nafurahi sana kwa kuhitimu. Kwa sasa hivi tunavyoonekana ni idadi kubwa ya wanafunzi walioko hapa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi, yani mtu unaweza ukajiongeza ujuzi wowote ukafanya kazi yoyote ambayo inaweza kuingizia kipato.
Nimeweza kupata maarifa ya ubunifu na ufafanuzi zaidi na kuweza kujitegemea na kuweza kujiendesha katika maisha, hasa hasa katika ngazi ya mambo ya uhasibu. Nachoambia katika maisha ya kumaliza chuo kuna changamoto nyingi, kwa sababu watu wengi wanamaliza na imagination kwamba watakuja kuajiriwa, lakini at the end of the moment unakuta mtu anashindwa kuajiriwa.